Dau, hapa ndo msitu wa Kenya. Huu msitu upo Kenya, lakini upande wa pili hapa tunapoelekea ni Tanzania. Kwa hiyo hii ni misitu ambayo ina miaka kama 5 hivi.
Okay.
Ni miaka zaidi ya 10 ambapo hii miti tuliipanda.
Yeah.
Kwa hiyo ni free area, kwamba ni sehemu ambayo watu wanavuka na yani hamna complications, ni watu wanavuka. Jamii inayoishi hapa ni watu ambao wanafahamiana. Kwa hiyo unaweza kwenda kuomba chumvi Tanzania, ama Mkenya akaja Mtanzania akaja kuomba chumvi Kenya.
Kenya. Kenya.
Hapa tunaenda kuvuka Tanzania. Ukitaka kuonekana unaweka selfie. Barabara iko Kenya. Kwa hiyo hapa tunaelekea Tanzania sasa. Usafiri mkubwa huku ni bodaboda na fuso, na ndio jina bodaboda lilitokea hapo. Ilikuwa boda to boda, yaani inasafirisha watu kutoka boda ya I mean kutoka Kenya kwenda Tanzania kuwavusha boda, ndio ikatokea jina bodaboda.
Kenya.
Lakini hiyo ilikuwa Uganda, sio hapa. Ilianza Uganda. Kwa hiyo hapa tunaenda kuvuka mpaka sasa. Hapa tunaenda kuvuka mpaka sasa. Kwa hiyo
Na ni umbali gani hapa kutoka mpaka kuvuka?
kuvuka mpaka, yaani hapa ndo tunavuka mpaka ule pale.
Umewekwa miko.
Kuna beacon ama kuna beacon inaonekana. Njoo bwana, njoo bwana.
Kwa hiyo hapa tuko Tanzania.
Sasa hapa ndo mwisho wa Kenya sasa.
Ndo
Hapa ndo mwisho wa Kenya.
mpaka huo.
No man's land. Sio ardhi ya mtu yeyote.
Ardhi ya mtu yoyote haimilikiwi na yoyote.
Kwa hiyo hapa polisi wa Kenya hanikamati, polisi wa Tanzania hanikamati.
Kwa nini Tanzania ukamate?
Eneo huru.
Kwa hiyo mpaka hapa,
Si uko Tanzania sasa, kwa nini Mtanzania asikukamate polisi?
kwa nini polisi asinikamate?
Wa Tanzania.
Kwa hapa sasa nipo Tanzania.
Yeah.
Lakini hapa naweza nikamzingua polisi wa Tanzania.
Yeah.
Nikamtukana hapo kakimbia.
Ah, ukaja Kenya.
Nikaja Kenya. Hapo nipo Kenya.
Hapo sawa.
Ni Watanzania wenzetu wametoka kukata kuni Kenya. Kwa hiyo tunaishi hivyo free.
Sawa. Free.